One thing. Hapa. Wala shata, wala shata. Sasa ni kushona nguo. Nashona koti. Na maodo makelio. Tup, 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 tup. Koti. Kwetu chapa kazi na umahiri natupilia mbali. Okay. Hey, hey, koti. Nataka kushona koti ya kitenge new model. Sasa shida ni sina tape measure na niko kwa Mwarabu, sikubeba yangu, niliiwacha kwa hao. Sasa imebidi nitumie nini futi, si bora ni ina mesha na hakuna mesha kubwa kuliko nyingine, hata ya kupima shamba si ni mesha. 90 90 hapa ni hesabu. Hapa hata mwenye hakusoma hesabu lazima awe anajua kuhesabu. 90 90 divided 2 45, 45 divided 2 90 divided 4 4. Sasa inakuanga 90 divided 2 45, 45 divided 2 23. Iko sawa 23. No ye. No ye.
Shoulder 15. 40 divided 10. Ding, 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 ding. 1, 2, 3. Nakata shingo. Safi au mafi safi? Yani hii itakuwa mali safi. Siongei sana. Kuna meza huku, hakuna meza ya kukatia. Hii ni lining.
Cheza kama mimi. Hii ni lining nakata. Hii lining ni ya kufanya hiyo nguo ikuwe strong. Sababu tena hii ni koti. Nashona type ya koti ya mwanaume, lakini koti ya unisex. Mwanaume anaweza vaa na mwanamke anaweza vaa. Siishoni kama ni blouse na siishoni kama ni koti, yani iko tu vile unisex. Sasa hii ni lining ya kupindua hiyo nguo. Naishona venye inaweza valiwa na nguo yoyote ya navy blue, ya black, ya yellow. Yani ni mix and match poa, unaweza vaa na yellow, unaweza vaa na blue, unaweza vaa na black, unaweza vaa na navy blue. Na sababu sina tape measure na ninajua kipimo changu, ndivyo situmii. Wacha tuendelee kukata. Lazima tuomoke kwa njia zozote. Hii kazi yote nafanya nikiwa kwa Mwarabu. Team kujiamini.